Mzigo unaanzia ofisini. Tunaona washikaji wawili hapa na mmoja wao anaitwa Poland. Anaonekana anatetemeka kinoma baada ya kusikia wawekezaji wamekataa kufanya kikao kupitia Zoom meeting, bali wanataka kuonana ana kwa ana. Poland anasema wai watake kikao na yeye hayupo sawa, anatetemeka sana, sijui ana shida gani huyu. Ila Larry anamwambia atulie kwanza, kila kitu kitakuwa sawa, maana dili la milioni 1.5 haliwezi kufanyika online. Hebu aende kwanza meeting room akacheki mazingira vizuri kama yapo tayari kwa kikao. Kuna siri gani kumzunguka mchizi? Niazime macho yako na masikio yako tuwe sambamba hadi mwisho. Mimi ni Majis Junior. Usisahau kulike, kucomment na kushare kazi hii ili wafikie watu wengi. Muda wa kikao kawadia na wawekezaji wamefika, wanasalimiana hapa, ila huyu jamaa anashangaa kumuona Poland kama hayuko sawa vile, ila akavunga na kuendelea na kikao. Mchizi akaanza kuwasilisha idea zake, ila hajiamini kabisa, anajitafuna tafuna tu. Bahati ikawa kwake rafiki yake Lal akamsaidia kuongea na wawekezaji, wakaelewa dili na wakasema watasaini mkataba. Sasa wakawa wanapeana mikono kuashiria wamekubaliana, ila mwekezaji anataka kumshika Poland. Mchizi akampush na kumwambia usiniguse, usiniguse, usiniguse. Watu wakawa wanashangaa, huyu mtu ana shida gani? Yaani mwekezaji anataka kumpa mkono tu, ila alivyoreact anashangaza. Larry akamwambia hayupo sawa huyu, msameheni tu bure. Sasa kama hayupo sawa ndio ana mind kupewa mkono? Wawekezaji wakaondoka na kugaili kuingia ubia na kampuni hii. Larry akawafuata nje na kuomba wayazungumze ili yaishe tu, ila wawekezaji wamekataa, wakasema yule mtu kadhamiria kufanya vile, hivyo deal off. Larry akaomba sana, ila ndo hivyo, makosa ya Poland yamepelekea kufeli dili nono dakika za mwishoni. Poland akarudi ofisini akawa na mawazo sana, aelewi nini kimetokea. Anazunguka zunguka tu ofisini. Akavua koti na kuchukua dawa zake na akameza ili kutuliza tempa. Larry akaingia na kuja kumwangalia rafiki yake anaendeleaje. Kwanza amethubutuje kunigusa wakati mimi nimejitahidi kujizuia, ila yeye amekuja mwishoni kunigusa, nimemtuma. Larry anamsihi, tulia kaka, vipi umemwambia kila kitu? Larry akamjibu ndiyo, ila dili tumekosa. Mchizi akamaindi sana kwa dili lilokuwa anahitaji sana, imekuwaje limefeli? Larry akamwambia wataongea baadaye na wakafocus na madili mengine yajayo. Mchizi Poland karudi nyumbani kalala zake, ila anasikia sauti ya mziki ipo juu kinoma. Akavumilia ila akachoka. Akaamka na kwenda nje kumwita mlinzi, akamuuliza sauti kubwa inatokea wapi. Mlinzi alimwambia mtaa wa pili huko kuna dada anauza nyama, ndio anafunguliaga mziki mkubwa kila siku. Hebu nenda kamwambia azime kabla sijafunga biashara yake. Mlinzi akaguna, ila ndio hivyo, inabidi tu atie amri ya mtu anempa ugali. Mlinzi akaenda kwa huyu dada anayefungulia mziki mkubwa, na alipofika bidada yuko bize kinoma anayarudi. Mlinzi akamwambia zima mziki, na bidada anashangaa kapata wapi pawa ya kuzima mziki wake. Mlinzi akafunguka, ila bidada akamwambia hataki kuelewa hilo. Yaani ametoka mtaa wa tatu hadi huku eti kumwambia azime mziki. Akamwambia nenda kamwambie sitaki na hawezi nifanya chochote kile. Asubuhi Larry kaja na mamake Poland nyumbani kwa Poland, ila Poland alipomuona mamake akamuuliza amefuata nini. Mama anamuomba msamaha mtoto wake hakudhamiria kufanya vile, ila amekuja haraka kumuona. Poland hakutaka kumpatia muda wa kujieleza mamake, akamfukuza atoke nyumbani kwake. Kuna shida gani hadi mama na mtoto kuwa paka na chui namna hii? Tutajua mbeleni. Yule si mama yako mzazi kaka, amekuzaa wewe. Ndio amenizaa mimi, ila hata mwanamke chizi aliye mtaani anaweza kuzaa pia. Alijifanya mke bora kwa mume wake na mimi kunipa mgongo kabisa, hakunijali kabisa hata dakika moja. Ila Larry akamwambia kosa gani hilo usitaka kumsamehe mama yako? Amekaa jela kwa miaka 18, umeshinda hata kwenda kumuona kweli? Kwa hiyo ulitaka mimi niende nje kumhagi na kusahau kila kitu kilichotokea nyuma, sio? Larry akamwambia sawa, yaishe. Kwanza wewe hujui chochote kile Larry. Sasa Meredith amekuja nyumbani kwa bosi wake Poland, na alipofika nje akaanza kujiweka sawa muonekano wake, na alipomaliza akaingia ndani na huko Poland amelala zake kwenye sofa. Na Meredith amekuja kumtega bosi wake, ila amemgusa tu. Poland mchizi akaamka kutoka usingizini akastuka na kuuliza nani amenigusa? Anashangaa kumuona Meredith, akamgomea nani amempa ruhusa ya kumgusa. Meredith akaanza kujitafuna tafuna hapo, mara nimeleta mafaili uje usaini, maana inahitajika haraka sana, tukichelewa tunapigwa penalty milioni 5. Kwa hiyo ndio nisogelee, hebu kaa mbali kwanza, hiyo mwanzo na mwisho kuja kwangu, umesikia? Yaani mimi sielewi kuna kitu gani hadi kimenileta hapa, sijielewi kabisa bosi. Poland akamfukuza Meredith Bidada akasahau hadi kuacha faili. Poland amerudi nyumbani, anasikia kuna mtu ndani, akaanza kumtafuta, anashangaa kumuona mamake anaandaa chakula. Mama anamkaribisha kijana wake nyumbani na chakula sio muda mrefu kitakuwa tayari. Ila Poland anamuuliza, wewe ni kiziwe? Na kuuliza nani amekuruhusu uingie ndani kwangu bila ruhusa yangu? Nikikuitishia mwizi nitakosea? Maana umeingia ndani ya nyumba ya mtu bila ruhusa yake. Mama anamuomba msamaha mtoto wake kwa kutomlinda wala kuwa mama mwema kwake. Sikujua nini kilikuwa kinaendelea. Hebu unaweza kunyamaza wewe? Acha kujitetea, hebu ondoka hapa nyumbani kwangu mara moja. Mama anamsihi mtoto wake asimtenge, hawezi kuwa mbali naye. Angeweza angerekebisha aliyotokea nyuma. Nakupa dakika 5 tu utoke nyumbani kwangu, la sivyo nitakurudisha jela. Kuna jambo gani Poland alifanyiwa na mama yake hadi hataki kumsamehe mama yake? Mama ameonyesha kujuta, ila mchizi hataki kuelewa kabisa. Mamake Poland akawa anaishi kwa Rali, na mama anamuomba kijana wake Lali aongee na Poland amsamehe, hawezi kukaa mbali na mtoto wake. Na Lali anamwambia mtoto wake anasumbuliwa na hafefobia, ambapo kwa ufupi hafefobia ni hali ya kisaikolojia ambapo mtu huhisi hofu kali, kutetemeka au mshtuko anapoguswa na mtu mwingine hata bila kuwa na nia mbaya. Inaweza kusababishwa na uzoefu mbaya wa zamani kama unyanyasaji au kiwewe, yani trauma. Mtu mara nyingi hupenda kukaa peke yake ili kuogopa mchangamano na watu. Dalili zake ni pamoja na wasiwasi mkubwa unapokaribiwa kuguswa, mapigo ya moyo kuongezeka, kutetemeka jasho au kushindwa kupumua vizuri, hasira au kujitenga. Kiufupi, huo ndo ugonjwa wa hafefobia. Lola akamfuata Poland na kuja kumchimba mikwaju. Waya ameleta bulldozer kuja kuharibu ofisi yake. Ajua ametoka kijijini amekuja Lagos kutafuta maisha ili kuwasaidia familia yake. Lali akashangaa kusikia hivyo. Poland kweli kafanya hivyo? Ila lengo la Pola ni kutaka kulala usiku bila kelele. Lola akawasha moto hapo, akamgusa Poland na mchizi hajastuka wala kutetemeka kama afanyavyo akiguswa na watu wengine. Ni jambo la kushangaza sana, na wakamfukuza aondoke hapo asirudi tena. Poland anajiuliza yule mwanamke chizi ametokea wapi na amkuja kumgusa. Lali anamwambia huyo ndio itakuwa ufunguo wa yeye kupona hafefobia. Ila Poland akamwambia hataki kumuona hata akisogelea nyumba yake kabisa. Lali akatesti kumgusa Poland, mchizi akastuka. Na Lali akamwambia unaona, sasa ile haijatokea bahati mbaya, yule ndio dawa yako ya wewe kupona. Ila Pola hataki kusikia. Sasa Poland na Lali wakafunga safari hadi magetoni kwa Lola ili wamuomba akubali kumgusa tu Poland, waone kama leo itatiki au ile siku ilikuwa bahati mbaya tu. Ila bidada baada ya kuwaona akashangaa wamefuata nini getoni kwake. Wakambembeleza sana na kusema shida yao, ila Lola baada ya kusikia hakutaka kuelewa na akawakatalia kabisa kuwasaidia, na mwisho wa siku akaondoka bila mafanikio yoyote yale. Bila kidogo Lali akawa anaongea na mamake Poland na kumwambia kuna mdada amepatikana, anahisi huyu ndio dawa ya kumponya Poland. Kozi alipomgusa mchizi alikuwa normal tu, hakuwa na shida yoyote ile. Sasa issues zinakuja, Poland ameenda kubomoa sehemu ya Lola tena kwa kuita bulldozer, na Lola kamaindi kinoma, hivyo hataki kutusaidia. Lali anamtaka mamake Poland akijaribu kumshawishi Lola, na mama akasema atafanya kila kitu ili kumsaidia mtoto wake na kusahihisha makosa yake ya nyuma. Mamake Poland akaenda geto kwa Lola kumwomba msamaha kwa niaba ya Poland, ila Lola akagoma kumsamehe. Akamwambia bi mkubwa, wewe nenda tu, mimi simsamehe mtu yoyote hapa. Mama akamwambia ukimsamehe atakujengea tena ofisi yako, yachukue maneno yangu. Lola akamsamehe na kumtaka mama aondoke, ila kuna jambo moja tu nahitaji msaada wako, nisaidie kuokoa maisha ya kijana wangu. Mama akamwambia kuhusu ephobia na imeonekana kuwa yeye ndio ufunguo. Lola akauliza kivipi? Na mama akasema kwamba yote yametokea kutokana na tukio moja tu. Ilikuwa hivi, mamake Poland alikuwa mtu busy sana na kazi, na Poland alikuwa anahitaji sana uwepo wa mama yake. Bi mkubwa anamwambia chakula kipo tayari, nenda dining kale. Ila Poland anamwambia mama, sina njaa. Oh, basi nenda kacheze, nikimaliza kazi nitakuja ili tucheze wote. Poland anafunguka kumwambia mama yake kuwa baba yake amekuwa akimgusagusa, kitendo ambacho yeye hapendezi nacho. Nimejaribu kumkataza ila anielewi. Please mwambie sipendi kabisa. Mama akaona mtoto wake anasema uongo, kwani babake alikuwa anacheza naye tu. Poland, nimechoka kusikia hizo drama zako, nakosa nguvu kabisa. Hebu nenda chumbani kwako. Dogo anamsihi mama yake, ila mama hataki kuamini kabisa. Siku nyingine mama yake Poland anasafiri kwenda trip, na Poland anamsihi mama yake asimwache peke yake kabisa.
Ila mamake anamwambia hatochelewa kurudi trip, na mama anaondoka na kumwacha Pola akiwa mwenye mawazo sana. Ila anageuka tu anakutana uso kwa uso na baba yake. Poland akaingia zake ndani. Siku nyingine tunamuona Adebayo yupo ndani tena chumbani kwa Poland. Anamwambia anajua alipo, ajitokeze mwenyewe kabla hajakasirika. Akamhesabia hadi tatu atoke. Adebayo akaona kuchelewa, akazama chooni na kumchomoa Poland. Na dogo anamuomba babake asimguse, ila baba hakutaka kuelewa kabisa. Hebu vua nguo hizo chapchapu. Baba staki, baba staki. Tulia wewe, chukua nguo hizo. Ade Bayo, unafanya nini? Mama karudi trip na kumfumania mume wake. Leo ndio ikawa ponapona ya Pola, asilawitiwe na babake huyu. Adebayo akamsukuma mkewe na kuondoka zake. Mama alikuwa anaongea huku analia. Wewe ni jini wewe. Wewe ni jini, unawezaje kumfanyia vile mtoto wako? Wewe ni mnyama hivi? Ndivyo wewe unamfanyia nikiwa nimesafiri? Naongea na wewe mwanaharamu. Naongea na wewe. Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Wewe nilikuwa kipofu Mungu wangu. Najua cha kukufanya wewe. Najua mwisho wako. Unataka kumpigia simu nani? Ukazuka ugomvi mkubwa hapo. Adebayo akampiga biti mkewe asithubutu kusema popote pale. Atahakikisha anamuua na mwili wake usionekane popote pale. Na akamshushia kipigo mkewe, ila anataka kuondoka tu. Mama Pola akaokota kitu kizito na kumpiga nacho Adebayo chini na akapoteza maisha hapo hapo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nani wa kulaumiwa hapo? Lola akakubali kumsaidia Poland na akaenda kukutana na Lali, akampatia maagizo yote na finally session ikaanza bana. Lola akawa anamshika mkono na Pola akawa anajihisi tofauti kabisa ukilinganisha na huko mwanzo. Mara akaja Meredith kaleta mafaili, akashangaa kuwaona, ila akavunga tu, na baadaye akakutana na Lola nje, akampiga biti aachane na mpenzi wake, ajue anapambana kiasi gani kuwa karibu naye. Afu tena anatokea mtu tu kama Lola kutaka kumchukua Poland wake. Sasa final Poland akawa anaweza kujicontrol, na leo akapata kukutana na wawekezaji na wakaongea vizuri tu na kupeana mikono hadi Fiona akashangaa leo imekuwaje Pola akampatia mkono, na wakasainishana mkataba. Na aliporudi nyumbani akamshukuru sana Lola kwa msaada wake, kwani ameshinda dili nono sana kwa msaada wake. Wakaishia kutazamana tu kwa macho fulani hivi ya watu wanaopendana. Mamake Poland akawa anapanga nguo za mtoto wake, mara akaja Poland kumtimua amefuata nini chumbani kwake, ila mama anamwambia amekuja kumfulia nguo na kumpasia, ila Pola hakutaka kumpatia muda zaidi, akamwambia asipe tu kuzie sio dobi wake wala mashine ya kufulia, hivyo apotee machoni mwake. Mama akashuka chini huku analia. Lola anamuuliza kulikoni, akamwambia amefukuzwa, na Pola akashuka chini na kumtupia nguo zake aondoke nyumbani kwake. Lola akamwambia usimfanyie hivyo mama yako, ila Pola akamwambia asiingilie mambo yasiyomhusu. Siku nyingine Pola na Lola wakatoka nje kufanya matembezi ili kumuimarisha Pola, na wakawa wanapiga stori za hapa na pale ili kufahamiana vizuri, na wakaenda kumchokoza mbwa wa jirani na wakakimbia mbio. Lali akamshukuru sana Lola kwa msaada wake, kwani Pola amepona kabisa. Akajaribu kumshika mkono na Pola hakuhisi chochote kile, ikawa kama watu wengine wanavyopeana mikono. Usiku Pola nikalala, akawa anaota kuhusu mambo aliyomfanyia baba yake, akawa analalamika kwamba baba, usinifanyie hivyo tafadhali, acha, usiniguse, usiniguse. Mchizi anaweweseka kweli, hadi akashuka kitandani bila mwenyewe kujielewa, akatoka nje. Akatokea Lola na kumtuliza Pola wake kama kawaida. Mchizi akaongea la moyoni kuhusu kutomsamehe mama yake, kwani alimwambia kuhusu tabia za mshua, ila hakutaka kumsikiliza wala nini. Akawa yupo bizi sana na kazi zake. Alimuhitaji sana mama yake kumlinda na kumsikiliza shida zake, hata uwepo wa mama yake alikosa pia. Hivyo akawa anapambana mwenyewe tu. Uchungu alionao ni mkubwa sana, hawezi kumsamehe mama yake kamwe. Ila Lola akamsihi sana Pola amsamehe mama yake, alikuwa hajui chochote kile. Poland baada ya kuwaza sana kuhusu ushauri aliopewa na Lola, akamwambia Lali yupo tayari kuongea na kuonana na mama yake, na hatimaye wakakutana na kila mtu akatema nyongo aliyokuwa nayo mwilini mwake kwa Pola kumtupia lawama mama yake kwa kila kitu, na mama akakubali ni makosa yake, akamwomba msamaha mtoto wake, na final Pola akampatia mkono mama yake kuashiria ameisha. Na leo Pola na Lola wanacheki movie pamoja, na akaja Lala kuleta mzigo, ila akajiongeza tu, maana mikao aliyowakuta ni ishara tosha wapo kwenye huba. Akaondoka bana, na hapo ndipo mzigo ulipoishia kwa Pola na Lola.
Ni wapenzi rasmi, mzigo wa kuitwa Love School. Nikushukuru sana kwa kuniazima macho na masikio yako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikwambie tu, kesho kuna kazi nyingine kali sana, usikose. Ciao.